Yani moyo wangu mimi nikafanya siri, kumbe navyofanya navyo sivyo siri. Moyo wangu ukafanya siri, maumivu na yakawa siyo siri.
Ah. Ndugu yangu vipi bwana?
Safi.
Za siku. Yaani nilikuwa nakuja huko kwako na mambo yangu haya
Mawili.
Na mambo sita.
Familia kumbe bado zimo za kutosha.
Moja, mbili, sita. Yangu na kwanza huko nilipotoka sio poa.
Sawa.
Ndugu yangu, sio poa. Nimemuona yule, nimekutana na yule mkulia wenu yule mnamuogopa kwenye hapa nyumbani kwetu kijijini.
Kuna nini tena huko?
Mnamuogopa mjinga mwenzenu yule anayejifanya eti mwamba hapa Mkuria, anamzika mtoto wake kwa mikono yake mwenyewe. Mimi simuogopi huyo huyo mjinga wenu, mimi simuogopi.
Mwita.
Mimi hapa najikubali, natoka muda wote.
Unasema nini familia?
Nimekutana naye anamzika mtoto wake kwa mikono yake mwenyewe.
Eh?
Nimetamani kulia basi tu.
Ah, Mwita ishazidi. Tuachane na Mwita.
Tuachane naye.
Si mambo yake hayo. Si tuendelee na mambo yetu, tufocus na ulevi.
Alafu na jambo la pili, yule mdogo wako yupo?
Mdogo wangu yule mza makorokocho yupo.
Muza makorokocho wa nini?
Sasa unasema mdogo wangu yupo.
Mdogo wako yule mwenye maguta
Familia. Tunaenda kukosana sasa.
anasoma nini sasa hivi? Mimi nataka nimuoe. Wewe mwenyewe kama unavyojua pale nyumbani kwangu ni mpweke kuu. Na shamba langu na kule chini nitakupa. Hapa nilipo na hela unaziona ni nyingi, nimetoka mbili. Unaziona? Nyingi. Hela mbili. Jamaa ameniambia zinaenda kununua nyumba. Sasa naenda na kulewesha, unalewa chakari, afu nikienda nachukua na
Ah, kama unanilewesha sio tena kutoa mahali.
nao.
Yaani ukishanilewesha tukitoka kilabuni ni tiki.
Ndio. Basi nifuate, niimbie mapambio ya bwana harusi, niimbie. Twende huko.
Bwana harusi na bwana harusi waje hapa tuwaone.
Ndio.
Tajiri.
Lazima mwanamke nichukue.
Blaki. Blaki.
Oa.
Sasa mwanangu, nimekuona zamani sana unakatiza hapo. Vipi bla zangu za huko mjini?
Nzuri kabisa.
Karibu.
Asante.
Ah, umepotea.
Ni kweli kabisa. Sasa
Naam.
kama unavyojua nimeweza kumaliza masomo yangu leo.
Ndio. Ndio.
Na nimerudi kijijini kwetu. Kwa hiyo na imani tutakuwa pamoja. Na jambo moja la kukuuliza.
Ndio.
Hivi shemeji yako yupo?
Shemeji yangu Mary?
Sio Mary bwana. Malai umemsahau.
Nani?
Veronica.
Veronica?
Eh.
Ndugu yangu Veronica yupo, lakini pole sana kwa habari ambazo nitakazokupatia. Veronica ameshaolewa.
Yani moyo wangu mimi nikafanya siri, kumbe navyofanya navyo sivyo siri. Moyo wangu ukafanya siri, maumivu na yakawa siyo siri. Ai, siri yangu, hii ni siri yangu.
Siri yetu hiyo siri, siri yetu hiyo siri, siri yetu hiyo siri, siri yetu hiyo siri. Watoto wa mtaa hawakati tamaa.
Watoto wa mtaa hawakati tamaa. Pengine nateswa na mapenzi, kisa menda kutafuta, Narudi nakuta wangu mpenzi ameshatangaza hadi ndoa. Unajua moyo wangu unaniuma kila nikikumbuka ya nyuma. Mpenzi wangu, kwani ulikosa kipi? Yani moyo wangu mimi nikafanya siri, kumbe navyofanya navyo sivyo siri. Huu moyo wangu ukafanya siri, maumivu na yakawa siyo siri. Ai, siri yangu.
Wewe si mchumba ndio umesema unamuelewa?
Blaza.
Ndio yeye. Hapa inapita ndoa mkeka, unabeba mchumba unapeleka geto. Si ndio hivyo sheria? Oa mwanangu, oa mpatie mkono. Oa, mpatie mkono hapa tupitishe ndoa mkeka upelekwe geto. Si hataki kutoa mkono. Tunafanya hivyo oa. Unabeba mchumba unapeleka geto. Ni kwa jina la Baba na la Mwana, beba mchumba peleka geto. Oya, ana meremeta, ana meremeta mchumba peleka geto huyo. Anajikuta nani? Anajikuta Zuchu au sio?
Ameshaolewa?
Ndio ndugu yangu, ameshaolewa.
Sasa mbona kama sikuelewi mdogo wangu, ina maana hadi leo hujamaliza tu masiala yako?
Sikilize ndugu yangu, mimi siwezi kuwa na mawasiliano nawe hata siku na hii na moja. Najua mjua hata ambaye amemuoa.
Kama kutakuwa na uwezekano unipeleke kwa Veronica.
Twende nyumbani kwanza tukakae, maana hapa tuko njiani. Sawa.
Simama.
Yani moyo wangu mimi nikafanya siri, kumbe navyofanya navyo sivyo siri. Huu moyo wangu ukafanya siri, maumivu na yakawa siyo siri.
Veronica. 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 Mbona haitiki? Au ndo kama nilivyoambiwa ameshaolewa tayari.
Sasa sikia, kwa mganga ndio hapa. Twende.
Yuko.
Wewe usiogope, yupo, wewe twende.
Lakini nakuaminia soko, wewe hauna shida.
Twende.
Na wewe si ndio uliyemuua mtoto na aliyekushuhudia ni mlevi, mnywa pombe, mcha pombe. Ni uongo. Hiyo dawa utaitafuta wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Utamuua mbwa na kwenda kumzika kwenye kaburi la huyo mtoto uliyemuua wewe kwa mikono yako miwili. Endapo ukikosea masharti, sema tawile mganga.
Tawile.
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 Zingatia maokoto. Zingatia maokoto. Zingatia maokoto. Unaweza kuondoka. Endapo uhakikishe unavyofikia hiyo mbwa, mtu yeyote asikuone. Mnaweza kuondoka.
Yani moyo wangu mimi nikafanya siri, kumbe navyofanya navyo sivyo siri. Huu moyo wangu ukafanya siri, maumivu na yakawa siyo siri.
Vipi kaka, umefanikisha kumwona?
Hapana.
Nilikwambia kwamba tayari huyu mtu hawezi kumwona. Nisikilize, tuondoke, hatuna tena muda wa kuendelea kukaa hapa.
Naumia sana mdogo wangu.
Nisikilize, hatuna budi tena kuendelea kukaa hapa. Hii tayari ni balaa tayari, tuondoke.
Yani moyo wangu mimi nikafanya siri, kumbe navyofanya navyo sivyo siri. Huu moyo wangu ukafanya siri, maumivu na yakawa siyo siri.
Ehe, tayari tayari,
Ai, siri yangu, hii siri yangu.
hii ni miguu ya mtu. Kumbe mimi nikitoka nyumbani kwangu kuna watu wanakuja. Nimeenda kwenye shughuli za troli, watu wanakuja humu nyumba. Hebu hii ni nyayo ya mtu. Moja, mbili, tatu. Tayari. Mama Robi,
Pengine nateswa na mapenzi, kisa meenda kutafuta, narudi nakuta wangu mpenzi ameshatangaza hadi ndoa.
Mama Robi, hebu kuja, hebu Mama Robi, hebu kuja, kuja, njoo, njoo.
Yani moyo wangu mimi nikafanya siri, kumbe navyofanya navyo sivyo siri. Huu moyo wangu ukafanya siri, maumivu na yakawa siyo siri. Ai, siri yangu.